Such overloading in the network.
Mwalimu mmoja katika shule ya msingi ya Kwamwingio katika eneo la Kilome kwenye kaunti ya Makueni amemwadhibu mwanafunzi wa gredi ya 8 na kumvunja vidole vyake vya mkono wa kulia. Mama wa mwanafunzi huyo sasa anaiomba serikali kumchukulia hatua mwalimu huyo baada ya usimamizi wa shule kukataa kuingilia kati suala hilo ili kumchukulia hatua mwalimu huyo. Steven Nzioka ana taarifa hiyo kutoka kaunti ya Makueni.
Kumvamia mwanafunzi katika shule ya msingi ya Kwamwingio na kumwacha na majeraha imeendelea kumkosesha amani Catherine Mwikali ambaye ni mamake kijana huyo usingizi.
Tulikuwanga tumeandika vitu za mpira na sasa venye kuna kijana mwingine alikuwanga nayo, alikuwa ameweka katikati ya kitabu. Sasa venye ilianguka nikamchukulia. Mwalimu akaniambia niende nikamwone after that lesson. Venye nilienda kumwona, yeye akanipiga na akaniambia niende nikachote maji.
Nikamwambia, and that is not the way to go, kwa sababu mtoto pia ako na haki na ufai kuni threaten ukiniambia nisipeleke kesi mbele. So the way you are going to handle it ndivyo nitaichukulia.
Mzazi wa mwanafunzi huyo akilalamika kuwa wajibu wa mwalimu huyo ni kumfundisha mwanawe na sio kumvunja vidole, akidai kitendo hicho ni cha unyama, huku mwanafunzi huyo akishindwa kuandika darasani na kusalia mtazamaji tu.
Mimi ni mwanafunzi wa grade 8 na hii mkono yenye nimevunjika ndio huwa naandika nayo na sahii siwezi andika. Nasikia uchungu sana.
Mi naomba tu mtoto, haki ya mtoto wangu ipatikane. As a mother, I'm very bitter.
Stakabadhi za matibabu kutoka hospitali ya Kilungu zikionyesha wazi kilichomfika kijana huyo baada ya kuthibitishwa na daktari mkuu wa hospitali hiyo Philip Michael.
Alikuwa amekuja akiwa na uvimbe katika mkono wake wa kulia na akaonekana na one of our clinical officers na akatumwa kufanyiwa x-ray, akaonekana ako na fracture ya one of the metacarpals mkono wa kulia.
Tukio hili limeonekana kufunikwa na baadhi ya washikadau katika sekta ya elimu baada ya wakuu wa elimu kudinda kuzungumza na vyombo vya habari, huku usimamizi wa shule hiyo ukifanya kikao cha faragha na maafisa kutoka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kaunti ya Makueni.
Unapokosea ni vizuri kwenda chini na kuomba msamaha.
Imebainika kuwa mwalimu aliyemvunja mkono mwanafunzi huyo ni mwalimu aliyeajiriwa na bodi ya usimamizi ya wazazi BOM. Ripoti zikidai kuwa sio mara ya kwanza mwalimu huyo kujipata mashakani kwa kuvamia wanafunzi wake na kuwajeruhi. Steven Nzioka, KTN, Makueni.
Kwingineko ni kwamba waendeshaji wa bodaboda huko kaunti ya Taita Taveta wame